Lady Musaka Maisha ndani ya show yako Shangilia bwana timu kubwa. Shagonga nusu saa baada ya 9 saa za Afrika ya Mashariki. Tuko Facebook Live. Confirm. Tuko Facebook Live. Sauti ikiwa sawa tuendelee, picha ikiwa sawa tuendelee. Wow. Asiyesikia la Mkuu huvunjika guu. Nangoja confirm wana timu kubwa kwenye Facebook kisha tu. Okay, naona tayari tuko sawa. Asante sana Jackie J Simon. Hata Nyeri na confirm loud and clear. Okay. OJ Asuma, asante sana. Tuko sawa. Asante sana Joski Maina, asante sana retired captain, asante sana. So mwana timu kubwa. Wow. Kuna kitu ningependa kusema. Wazazi wanaweza kosea, lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza kunena kupitia wazazi. Wachungaji wanaweza kosea kwa mashauri yao, by the way wanaweza, lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza kupitia wachungaji kutuonyesha njia, okay, na kutupa suluhu. Kuna bwana fulani ambaye alienda kuongea na wachungaji akiwa anakaribia ndoa. Alikuwa ameonyeshwa kutakuwa na hali ya bugdha bugdha katika ndoa, lakini alitaka confirmation kutoka kwa wachungaji. Akaenda kwa mchungaji wa kwanza. Mchungaji wa kwanza akamwambia, nimeomba na sijaonyeshwa lolote baya na huyu mrembo, sijaonyeshwa lolote baya, unaweza kuendelea, you can proceed, sijaonyeshwa lolote baya. Akaenda kwa mchungaji wa pili. Mchungaji wa pili pia akaonyeshwa kwamba so far kila kitu kishwari, ningekuwa nimeona kitu ningelisema. Na huyu bwana alikuwa amenenewa binafsi kwamba mambo hayataenda sawa, lakini sijua kupenda, sijua ushapenda kidogo. Unajua mapenzi pia saa zingine yanakuwa kama ulevi, yani unashindwa kufikiria straight nini. So jamaa after all ashaambiwa na wachungaji si mmoja wawili kwamba hii kitu iko sawa, akaingia kwa ndoa. Na kama kuna mtu ambaye mwanatimu kubwa anajua kwamba duniani hayuko poa ni huyu bwana mpaka sasa. Akiniambia hayuko poa kabisa, yani kuna mtu, kama kuna mtu najua kwamba hayuko poa ni huyo, lakini alipata confirmation ya wachungaji. Licha yeye kuwa amenenewa kivyake na Mwenyezi Mungu, alitaka confirmation ya wachungaji. Sisemi confirmation ni mbaya, usinielewe vibaya. Ndio nasema wachungaji wanaweza kukushauri na Mungu akawatumia, ndio, lakini okay, hata wazazi wanaweza kukushauri mambo yakaenda segemnege, lakini yote 9 10 ni muhimu sana kusikia Mwenyezi Mungu anasema nini, kwa sababu kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, mwanatimu mkubwa, hiyo ndiyo njia ambayo itakupeleka mahali ambako unapaswa kuwa. Ile sauti, kile anachosema katika hiyo sauti, mwanatimu mkubwa, hiyo sauti imebeba content ya kukupa direction. Hiyo sauti imebeba content ya kukupeleka kwa destination yako, mwanatimu mkubwa. Hiyo sauti imebeba hiyo content ya kukupeleka kule. Ukweli ni kwamba mwanatimu mkubwa, mara nyingi sisi hupuuza namna tunavyopuuzana hapa. Mtu anapuuza, na by the way, hata mtoto anaweza kukuonyesha njia. Waweza jifanya mwerevu sana ukaenda kinyume na maelekezo ambayo unapewa na mtoto ukayapuuza, ukajipata pabaya. Hata stranger anaweza kukusaidia. Yote 9 10, mwanatimu mkubwa, ikiwa sisi wanadamu tunashauriana wenyewe kwa wenyewe, tunaambiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia tuna uzoefu wa kupuuza yale ambayo tunaambiwa. Kwa mfano, mama fulani hapa amesema, na by the way amekosoa kile ambacho alikuwa ametuma hapo awali kwamba 22 years yuko HIV.
Ameishi na HIV for 22 years. Kumaanisha kama uko HIV kuna matumaini. Huyu ameishi na HIV for 22 years. Licha hayo anajutia kwamba laiti angelisikia yale ambayo alikuwa anashauriwa, hangelikuwa mahali hapa ambapo yupo sasa hivi. Tuchukue mfano huo, mwanati mkubwa. Ikiwa mwanadamu anaweza kukushauri upuuze na uje kujutia baadaye, jiulize sasa, wakati Mungu ambapo anakuelekeza na upuuze, ikiwa ushauri wa binadamu unaweza kutuweka mahali pabaya, jiulize sasa, sauti ya Mungu ukiipuuza itakupeleka wapi? Ndilo tafakari langu mchana wa leo, mwanati mkubwa. He? Katika kitabu cha Yoshua 5, Yoshua 5 mwanati mkubwa, tuanzie tu pale moja. Yoshua 5. Sasa wafalme wote wa Waamori walioishi ng'ambo ya magharibi ya Yordani, kumka washavuka sasa, na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa pwani ya bahari ya Mediterania, waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka, wakafa moyo hoi, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuwaogopa Waisraeli. Waliogopa Waisraeli kutokana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwatendea Waisraeli. Wakawa discouraged. Woi, hawa watu washafika. Si kwamba Waisraeli ni hodari sana, lakini Mungu wa Israeli, mambo ambayo Mungu wao anawafanyia, wakaishiwa nguvu kabisa. Sasa sikia, yani kumaanisha ushindi tayari ni wao, kwa sababu ni Mungu wao ambao anapigana vita vyao. Hey, pale mbili. Wakati huo Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, tengeneza visu vya jiwe gumu ili watahiri wa Israeli. Basi Yoshua akatengeneza visu hivyo vya jiwe gumu na kuwatahiri wa Israeli huko Gibea Haralothi. Sababu ya kuwatahiri wa Israeli ni hii, sikiza kwa makini. Waisraeli wote wanaume waliotoka kule Misri ambao walikuwa na umri wa kwenda vitani, wote walifariki safarini jangwani baada ya kutoka nchini Misri. Walikuwa wametahiri au ndio walikuwa na qualify kwenda katika vita, lakini wote walisafiri. Hao wote waliotoka Misri walikuwa wametahiriwa, lakini wale wote waliozaliwa safarini huko jangwani baada ya kutoka Misri walikuwa bado hawajatahiriwa. Waisraeli walisafiri kwa muda wa miaka 40 nyikani, hata wanaume wote waliokuwa na umri wa kwenda vitani wakaangamia kwa kuwa hawakusikiliza aliyosema Mwenyezi Mungu. Walikuwa ni jeshi hodari, walikuwa tayari washapitisha umri ama washafikisha umri wa kuweza kukabiliana kivita. Mwanatimu kubwa, tayari walikuwa wamequalify, manake walikuwa wamesha tairi. Lakini hapa raundi hii hakuna yeyote ambaye alikuwepo. Hao wote ambao walikuwa wamequalify, ambao walikuwa wametairi kabisa hawakuwepo. Kwa nini? Wote walifariki. Waisraeli walisafiri kwa muda wa miaka 40 nyikani. Hata wanaume wote waliokuwa na umri wa kwenda vitani wakaangamia kwa kuwa hawakusikiliza aliyosema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa amewaapia watu wao kwamba hawataiona nchi ile inayotiririka maziwa na asali ambayo yeye aliwaapia baba zao kuwa atawapa. Kwa hiyo ilikuwa ni watoto wa watu hao ambao Mwenyezi Mungu aliwakuza badala yao. Hao ndiyo Yoshua aliwatairi, kwani hawakuwa wametairiwa wakati ule walipokuwa safarini jangwani. Yaani sisi mwanati mkubwa, kwa umri wetu na namna tulivyo, tumequalify, tumetairi, okay? Na niruhusu hapa kidogo nikupigishe kona kiasi, na nikisema mwanati mkubwa, kutairi kwetu sisi katika kizazi cha sasa ndio tunakatwa, kukatwa nao twakatwa haswa. Lakini mwanati mkubwa, kumpokea Kristo, kutairishwa kwa kiroho, mwanati mkubwa, kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yetu ni jambo moja, Lakini baada ya kumpokea Kristo, mwanati mkubwa, lazima tuwe consistent katika kusikiza kile ambacho Mwenyezi Mungu anatuambia. We have to. Lazima tuchague. La hasha, mwanati mkubwa, endapo ndio tumetahirishwa kiroho, lakini tunapuuza maelekezo, sauti ya Bwana, mwanati mkubwa, kwa kuwa Mungu anatupenda sana. Je, utafurahia kukosa kile ambacho umeandaliwa na badala yake watoto wako wapate? Usiangalie kwenda tu mbinguni. Ndio kuna kwenda mbinguni, mwanati mkubwa, lakini kuna vitamu hapa duniani ambavyo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Yaani vitupite sisi angaa inaenda kwa watoto kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini mbona tukose, mwanati mkubwa? Mbona tu tusiamue kumsikiza Mwenyezi Mungu anatuelekeza namna gani? Mbona tupitwe? Hawa walikuwa wamequalify, wametairi, wako free, wametoka Misri, wanaenda, wanaweza kupigana, Mwenyezi Mungu anaweza kuwatumia, lakini walichagua kupuuza kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia, na kwa sababu hiyo wakafa jangwani, hata hawakufika katika mji ambao walikuwa wameenda. Walikuwa wamenenewa mambo makubwa, wanapelekwa mahali pazuri, asali, maziwa, lakini walikosa. Licha ya kuwa huru kutoka Misri, mwanati mkubwa, ni wao, ni fikra zao, ni attitude yao ya kupuuza kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia, pengine kutokana na miaka yao, ujuzi wao, kazi zao, urembo wao, nguvu zao, wakapuuza kile ambacho Mwenyezi Mungu anawaambia, na kwa sababu hiyo wote walikufia jangwani. Lakini watoto wao ndio wao wanatairiwa ili waende kumiliki mali ambako Mwenyezi Mungu alikuwa amewaandaa. Kumaanisha, mwanati mkubwa, hata si watoto hawakuwa hapo wakinenewa, ni wazazi wao walinenewa, manake hawa watoto walizaliwa jangwani, wanakuwa watu wazima, hao ndio wanaweza kupigana, lakini wazazi walikufia jangwani. Tumempokea Kristo katika maisha yetu, mwanati mkubwa, tusifie jangwani jameni. Wokovu ni safari, tunaenda kule ambako Mwenyezi Mungu ametuandalia, lakini tusikufie jangwani. Wacha tuingie na watoto wetu jameni katika mji ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia. Tuingie sote, tusikufie jangwani. Ikiwa wanadamu wanaweza kukushauri upuuze na uje kujuta, itakuwaje tupuuze basi ushauri wa Mwenyezi Mungu, sauti ya Mwenyezi Mungu, instruction ya Mwenyezi Mungu? Tutapuuza vipi? Mwanati mkubwa, hizo instructions zinatujia kila siku kuhusiana kila sehemu ya maisha yetu, namna unavyorelate na watu, namna unavyorelate na mtu wako kwa nyumba, mme wako, mke wako, namna unavyorelate na mwajiri wako, namna unavyohandle issues, namna unavyochunga moyo wako na akili yako na namna unavyojihifadhi, unakuwa safi mbele zake Mwenyezi Mungu. Kila siku tunanenewa, mwanati mkubwa, kila siku katika hii safari hii. Leo mwanati mkubwa, chagua, utampuuza Mwenyezi Mungu ama utamsikiliza kwa makini na kutekeleza kile ambacho anataka utekeleze. Katika hii safari kila siku hatujui kesho iko namna gani, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kutuongoza. Na huo ushindi ambao Waisraeli walikuwa nao, mwanati mkubwa, tunatembea na huo ushindi kila siku. Hatuwezi kupata huo ushindi ikiwa tunampuuza Kristo, wala hatuwezi kuingia pale ambako Mwenyezi Mungu ametuandalia ikiwa tunampuuza Kristo. Usijitetee na kazi unayoifanya. Hata katika kazi unayoifanya muheshimu Mwenyezi Mungu. Usijitetee na ndoa ambayo uko ndani, muheshimu Mwenyezi Mungu katika hiyo ndoa. Usijitetee na mtaa ambao unaishi, muheshimu na umsikize Mwenyezi Mungu katika huo mtaa, mwanati mkubwa. Usijitetee na maumbile yako, muheshimu Mwenyezi Mungu na umsikize Mwenyezi Mungu, mwanati mkubwa. Na bila shaka tutafika, hatutakufia jangwani. Basic instruction, mwanati mkubwa.
Basic instructions before leaving Earth.